Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikh Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore tz, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV. Na bila kupoteza wakati tunazo dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mpango acheni tamaa kuuza figo, anasema kila Watanzania 107 wana tatizo la figo, ahimiza elimu ya sheria, ulemavu, ajira, mirathi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM haturudi nyuma bandari, Kitilia asema DP World kuondolewa akichemka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kenya kusaini mikataba uwekezaji na Falme za Kiarabu, habari katika ukurasa wa 3. Nape ahimiza matumizi ya manufaa mitandao, habari katika ukurasa wa 2. Panyabuku kutumika kubaini nyara za serikali, habari katika ukurasa wa 7. Agonga na kuua 6 ajeruhi 16 akikimbia, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika vikwazo wanaume kupeleka wenza wao kliniki vyatajwa, habari katika ukurasa wa 2. Saikolojia mfumo wa uzazi, sababu watoto njiti, habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika mikakati ya serikali kupunguza mimba za utotoni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ghasia Kenya zinavyotikisa ustawi wa amani Afrika Mashariki, ni maandamano ya kupinga hali ngumu ya maisha, wadau waonya kutetereka kwa uchumi katika ukanda huo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Vurugu za tawala kabla ya mkutano, vijana wapigana katika uwanja unaofanyika mkutano wa Chadema leo. Waandishi wa Mwananchi dereva gari washambuliwa, MCL Chadema walani tukio hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mpango wazindua msaada wa haki kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 18. Chanzo ujauzito kufikisha miezi 11 na athari zake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ajali ya gari Mwanza, 6 wafariki, 16 wajeruhiwa vibaya wakifanya mazoezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika jarida la familia, siri wanawake kubadili majina baada ya ndoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mume adaiwa kuwa mke ndugu kisa wivu wa mapenzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ajali ilivyoua 6 kujeruhi 16 jogging. Gazeti hili limeandika Mpango afichua mbinu viongozi kujipatia rushwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo ataka subira suala la uwekezaji bandari, watu watatu wahofiwa kufa maji ajali ya boti, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Skudu Mkude waiteka Yanga, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chongolo afunga kazi, awaeleza maelfu ya wananchi Arusha namna serikali ya Rais Samia inavyofanya kazi kubwa kuleta maendeleo nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango awapo polisi kazi kulinda haki jinai, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi ataka usimamizi bora sheria, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Faida 6 kubwa ulaji ndizi mbivu, Mary Chatanda ataka usimamizi wa maadili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gari la waparamia kuua wana jogging, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi awapa habari njema wasaidizi sheria, avutiwa utekelezaji wa majukumu yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Afanderama tushamfuta kazi muda mrefu, RPC Mchomvu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Hadidi kuzisaka nyumba bubu za kulala wageni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. ZOP yazindua kliniki inayotembea, habari katika ukurasa wa tatu. Matapeli wa mtandaoni wanaswa na polisi, habari katika ukurasa wa sita. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ligi na ianze tu, Simba yampa Luis mitatu, kipa Brazil atimba kambini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tabu iko pale pale, wananchi washangwekwa, Amako Sichali Gamondi asema hajamaliza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Matokeo ikiwa ni Yanga 1 Kaizer Chiefs 0, mchezo uliochezwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bayern Munich kumchomoa Fabinho Liverpool, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kirafiki Julai 24 ni Arsenal vs Barcelona, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku Sofi Marekani. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika siku ya wananchi yafunika, Miquissone apewa namba 11 Simba, Mkenya aweka rekodi ya dunia, habari katika ukurasa wa 22. Miss Tanzania 2023 Trace Nabukera anena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.